Kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa Dr. Jakaya Kikwete amefungua kikao cha siku mbili cha Halmashauri Kuu ya Taifa mjini Dodoma na kuagiza wajumbe kuchagua wagombea wanaokubalika na wananchi ili waendelee kuichagua CCM. Dr. Kikwete amewataka wajumbe hao wa Halmashauri Kuu kuondokana na upenzi binafsi wa wanachama watakaojitokeza kuchukua fomu za kugombea kupitia ngazi mbalimbali kuanzia udiwani, ubunge na urais, kwa kuwa hatua hiyo imekigharimu chama kukosa kuchaguliwa na wananchi ambao wengi wao sio wanachama wa CCM.
Ninyi na mimi ni mashahidi kwamba watu wengi wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wasiokuwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi wanafuatilia kwa karibu sana mkutano wetu na wanasubiri kwa hamu maamuzi ya kikao hiki. Kwa nini wanafanya hivyo? Wanafanya hivyo kwa sababu ya ukweli kwamba Watanzania wote kwa ujumla wao, bila kujali itikadi zao, wanaitazamia na kuitumainia CCM kutoa uongozi ulio bora kwa nchi yetu. Hali hii inathibitisha ule usemi au wasia wa Baba wa Taifa Mwalimu Julius Nyerere kwamba rais anaweza kutoka chama chochote, lakini rais bora anatoka CCM. Tusimwangushe. Hivyo basi, Chama cha Mapinduzi kina wajibu wa kutambua uzito na unyeti wa wasia huu wa Baba na kuhakikisha kuwa unatekelezwa kwa ukamilifu wake. Asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Vikao vya Halmashauri ya Taifa, Kamati Kuu na Mkutano Mkuu wa Taifa vinalo jukumu maalum la kuongoza na kusimamia mchakato wa uchaguzi ndani ya mchakato wa uteuzi ndani ya chama utakaotuwezesha kupata wagombea wanaofaa wenye kukidhi kiu na matarajio ya wanachama wa CCM na wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lazima tupate wagombea wanaochagulika tunapowapeleka kwa wananchi ambao ni wengi, ambao ndio wengi, ambao wengi wao si wana sisi. Sisi tuko milioni 6, wapiga kura milioni 23. Kwa hiyo lazima tupate mtu ambaye na wenzetu nao watamkubali. Tukipata mtu tunayempenda sisi na wenzetu hawatamkubali, tumeula machuya. Lazima tupate wagombea ambao wananchi watasema naam. Tusipate wagombea ambao watu wataguna. Sema yani CCM wamemleta huyu.